Kwa kweli nikiongelea timu yangu ya Mbeya City kwamba itafanya vizuri au inaweza kashuka daraja, timu itafanya vizuri. Timu itafanya vizuri na nina uhakika kabisa kwamba timu itabaki bila hata kucheza playoff. Hasa ukizingatia kwamba namna ambavyo morali imeanza kutokea kwa wachezaji. Utakumbuka ni mechi ya mwisho tu hapa, tunaona viongozi wa jiji akiwemo Mheshimiwa Meya, tunamshukuru sana. Ameanza kutia motisha kubwa sana kwa wachezaji, akija na fedha uwanjani, akinunua magoli, kitu ambacho kinaongoza confidence na morali kwa wachezaji. Kwa hiyo mimi naamini na viongozi wengine wakiendelea kufanya hivyo, timu itafanya vizuri na tuna uhakika kabisa tunabaki kwenye ligi bila hata kucheza playoff, hasa ukizingatia kwamba bado tuna wachezaji wetu wengi ambao walikuwa hawapo ambao wamesharudi sasa, kama kina Kibu Dennis ambao tulikuwa tunategemea pale mbele wamesharudi. Kwa hiyo mimi naamini kabisa timu inafanya vizuri, kwa sababu hata ukiangalia huko juu huko wengi hawajatuzidi pointi nyingi, wametuzidi pointi chache chache, pointi 5, pointi 6 ambazo ni michezo miwili.
Tunasema itafanya vizuri kwa sababu moja tu, wachezaji waliokuwa majeraha wengi wengi sasa hizi walishapona na sasa hivi wako vizuri. Kwa hiyo tunatarajia mazuri zaidi kuliko yale ambayo tumekuwa tumeyapata. Nakumbuka mechi ya mwisho tunasimama hii ligi tulitoa sare ya tuliweza kushinda ule mchezo. Alafu pili uliofuata tuliweza kutoa sare. Kwa hiyo tuna pointi 4 za haraka haraka ambazo tulizikusanya. Kwa hiyo tunategemea hizi tena zingine ambazo tatu tunakuja kuchukua mbele ya wenzetu hawa kutoka wapi Kagera Sugar huko, wanatuletea pointi 3 zingine. Kwa hiyo tukikusanya na zile tunamkaribia yule sasa ambaye alitegemea kufanya nini, kutuzidi pointi nyingi. Kwa hiyo tunategemea mazuri katika klabu ya Mbeya City kuanzia mechi ya nyumbani hii. Hizi tunazoweza kutoka zote tutaandaa mipango mizuri kutokana na wachezaji wetu ambao watakaa kwenye position ya kukuwa na ushindi, kukuwa na matokeo mazuri mfululizo.
Timu yetu ya Mbeya City hatuko kwenye nafasi nzuri sana kwenye msimu huu kwenye ligi kuu. Nafasi tuliyopo ni danger zone kabisa, kwa sababu tunachoamini ni kwamba timu yetu pale ilipo tunahitaji nguvu za ziada kuipambania ili kubaki ligi kuu. Lakini kwa kudra za Mwenyezi Mungu tutabaki ligi kuu, kwa sababu timu yetu imejiandaa, inapambana, tuna wachezaji wapambanaji, na siku zote kwenye issue yote inayoitwa mpira, mpira ni kitu cha ajabu sana. Sisi tuna uwezo wa kubaki ligi kuu na tutabaki, na tusipobaki basi tunaomba tudondokee kwenye playoff kuliko kushuka moja kwa moja kwenye ligi kuu. Na mimi naamini hivyo, wachezaji watajituma na viongozi pia wamejipanga vizuri kwa ajili ya kupambana kuhusu hilo timu kubaki kwenye ligi kuu.
Labda manufaa ya Mbeya City.
Kuna madhara ya timu kushuka daraja kwa jiji letu la Mbeya hapa. Timu ikishuka daraja manake fursa mbalimbali kama wafanyabiashara wa eneo hili karibu na uwanja watakosa, kwa sababu zinapokuja timu kubwa kama Simba Yanga, kunakuwa na zinapokuja timu kubwa kama Simba Yanga, basi wafanyabiashara wanapata fursa ya kufanya biashara zao, kwa sababu wanauza nguo, wanauza jezi kwa wingi, wanauza vyakula kwa wingi, na wafanyabiashara wengi kiujumla. Kwa hiyo kwa sababu kunakuwa na mkusanyiko wa watu wengi, kwa hiyo mzunguko wa biashara unakuwa ni mzuri. Kwa hiyo timu ikishuka daraja, manake hizo fursa zote tutazikosa, na pia hata fursa ya kuangalia michezo itakuwa haipo tena kwenye jiji letu la Mbeya. Kwa hiyo kwa ushauri wangu juu ya timu yetu ya Mbeya City ni kwamba tujitahidi kuipa hamasa, pia tuboreshe benchi letu la ufundi. Tukiboresha benchi letu la ufundi na wachezaji kuwapa stahiki zao vizuri, ili wawe na nguvu, ili waweze kupambana kwa ajili ya timu yao. Na pia hata msimu unaokuja tujitahidi basi kusajili wachezaji wazuri wenye quality ambao watakwenda sasa kuingia kwenye ushindani wa kushindana na klabu zingine ili timu yetu iweze kufanya vizuri.